Leo Dr. Shika amelipa dola 100 kwa benki ya Equity za bima katika shirika la posta kwenda benki ya Bangkok nchini Thailand ambayo itapaswa kumtumia mabilioni yake.
Nilikuwa nimekuja kulipia bima fedha yangu ili iletwe hapa iliyoleta vurugu kule ya Lugumi, nyumba za Lugumi. Nimemaliza kulipia pale Equity Bank, nikalipia bima. Sasa nikatuma, nahitaji kutuma taarifa kwenda kwenye benki inayoleta fedha. Nimemaliza kutuma hapa kwenye internet ya hapa Posta. Ni nzuri tu huduma yao, nimeipenda.
Ipo haraka.
Inapendeza sana. Narudia tena kwamba huduma ya posta ya hapa mimi naipenda. Mara kwa mara kama na shida na mawasiliano na nje ya nchi huwa nakuja hapa. Kwa leo nilikuwa nimekuja kulipa bima pale Equity Bank ambayo iko nyuma ya posta. Kwa sababu fedha zangu ninazotegemea kwamba ndio zilipe malipo ya nyumba za Lugumi zinatoka nje. Sasa baada ya kulipa hapo bima, natakiwa kutuma taarifa kwenye benki husika kwamba nimelipa, kutuma hizo taarifa kwamba nimelipia hiyo bima. Na huduma ya internet cafe hapa naipenda, ni nzuri. Nimeshatuma taarifa.
Kwa mchakato wa kupata zile fedha kwa ajili ya kulipia nyumba unaendelea vizuri.
Kama tatizo ilikuwa ni bima tu, nimeilipa. Na karatasi yao ninayo hii hapa ya malipo.
Inasomekaje mzee? Iko hivi. Hatuoni sasa. Hizo kwa hivi.
Kuna destination kwamba napeleka wapi hizo pesa.
Naam. Geuze kwa hivi basi karatasi.
Mtumaji ambaye ni mimi, mnanifahamu kwa kelele zilizotoka, na receiver anayepata hizo fedha huko ninakotuma, ninatuma wapi? Thailand, Bangkok, Thailand ndio zinapotoka pesa hizo. Basi sahihi yangu na tarehe na reference number nimeshaweka.
Alipoulizwa ikiwa fedha zitafika na mchakato wa asilimia 25 umepita, amesema sitomchukulia hatua mtu yeyote, kwani majumba yapo mengi sana ya kununua, si lazima hayo. Pia ameongezea kuwa bado anaamini kwamba nyumba hizo atazimiliki ili kuwaziba mdomo wale wote wanaombeza kwamba hana fedha.
Kwa nafahamu kwamba shashinda, basi mnakubaliana kwamba utalipa lini, unalipa. Lakini ikaonekana kwamba leo leo hii haiwezekani.
Asilimia 25.
Asilimia 25 leo leo hii haiwezekani, kwa sababu hata ukitumia the fastest means of payment ambayo ni online, okay, within 5 minutes itakuwa imeingia kwenye benki husika, lakini you cannot withdraw it on the same day, itabidi ichukue siku mbili tatu. Kwa hiyo swala la leo leo hii kwa riziki yangu, majumba yanayouzwa hapa mjini mengi tu, nitanunua nyumba nyingine.
Na pengine usumbufu uliopata utashtaki au utafanyaje?
Usumbufu niliopata, sina lengo la kumshtaki yeyote. Kwenye biashara mkishindana mnaachana, lakini kama kulikuwa na ubabe wa kwamba ukishindwa kulipa hapo halafu naambiwa kwamba weka ndani, sasa mimi mnyonge